Mambo vipi mtazamaji wa Man Muhenga TV, kama bado hujasubscribe, subscribe. Utarekodi scene namba 1 hapo. Nataka nikueleze hatua kwa hatua jinsi gani nilivyoweza kutengeneza hii video kwa kutumia CapCut. Utarekodi video yako ukiwa unarukaruka kama hivyo. Ukishamaliza utafungua CapCut yako, utachukua background ya hiyo video. Alafu utachukua video yako fupi ambayo ulirekodi kama unarukaruka kama kipanga. Mimi Man Muhenga ni mwalimu wa kujitolea, nafundisha ku edit kwa lugha ya Kiswahili. Kumekuwa na walimu wengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini wamekuwa wakifundisha kwa lugha za kigeni. Sasa huenda labda wengi walikuwa hawaelewi. Kwa bado kama bado huja subscribe, subscribe account yangu kwa jina la Man Muhenga. Ni follow TikTok na Instagram kwa jina la Man Muhenga. Utachukua kihelikopta pale, subscene yako ilikuwa inahitaji helicopter. Helicopter ni inakuja kwa mfumo wa green screen, uta download kupitia Green Screen Studio. Uta remove background kupitia Chrome Key, uta deposit unapotaka iwe. Ukishamaliza hapo, uta download Fire Explosion ambao utakuwa usha download. Utachukua kama bomu hivi, na pia una download kupitia Green Screen Studio, utakuwa nayo kwenye simu yako. Kwa hiyo utachukua na yenyewe inakuja kwenye mfumo wa green screen, kwa hiyo itabidi u remove background kupitia Chrome Key. Ukisha remove background uta deposit ambapo unapotaka explosion yako itokee. Kuwa creator ni ku create kitu ambacho hakipo duniani, lakini unakileta kama mfumo wa short film hivi au story ambayo ina mpangilio wa picha na matukio, na mtu akaja akashangaa kidogo. Utachukua skeleton yako hiyo, skeleton dance, na pia una download kupitia Green Screen Studio, utakuwa nayo kwenye simu yako. Hii story unakuwa umeshaiandaa kama kuiandaa kama kihadithi kifupi ambacho kitamfanya mtu ashangae wakati unakiandaa. Uta set skeleton yako hapo unapotaka iwe na appear. Bwana, ni rahisi tu kama hivyo. Ukishamaliza utasave video yako na itakuwa umesha save. Kama bado hujasubscribe, subscribe Man Muhenga, bofya alama ya kengele na video yetu itakuwa kama hiyo.